Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nataka kutoa pongezi kwa delegation ya ubalozi pamoja na balozi mwenyewe katika kututanabahisha hizi haki maalum, hadhi maalum. Kwa kusema kweli, ukiangalia deep kwa wengine ina manufaa hadhi maalum kwa Tanzania. Kuna wengine inawafaa hiyo dual citizen kwa sababu kutokana na vile walivyokuja, kwa sababu kuna watu hapa wamekuja kama Burundi, kuna watu wamekuja kama Somalia wamejiripua sasa, na wengine wa Tanzania halisi. Sasa unapokuja katika hadhi maalumu, sijui wale watu ambao walioingia Kisomali au Kiburundi mnawaangalia vipi katika hizi hadhi maalumu? Na katika hili swala jingine, hili liko halina mjadala, hili liko straightforward. Sijui hili mmeliangalia vipi? Naomba kutoka kwako inshallah.
Mtaalamu ajibu.
Ni kweli tunatambua kwamba kuna swala hilo, kuna changamoto hiyo. Tumeipata sehemu nyingi tu. Kwa hiyo na sisi kama washauri kupitia ubalozi nadhani tutapeleka maoni yetu. Nadhani lazima tu kuna miongozo itatoka kabla ya utekelezaji wa zoezi lenyewe. Kwa hiyo ikizingatia vile vile kwamba tuna grupu la Watanzania hawa ambao identity yao labda ni ya mataifa mengine lakini ni Watanzania.
Na ndo wengi.
Kwa hiyo naamini hili litafanyiwa kazi kwa sababu kwa kutumia tu uzoefu wa huko nyuma, hata katika mazoezi yetu mengine, kwa mfano tu ubadilishaji huu wa passport zilitokea hivyo, na watu walipewa nafasi ya kuweza kuweka kumbukumbu zao sawa sawa, na baadaye tena wakaweza kupewa hizo pasipoti. Kwa hiyo hili litafanyiwa kazi pale muda utakapokuwa umefika, lakini tunatambua kama kuna kundi hilo. Lakini kwa sasa hivi kinachofanyika nadhani kuna hao hao wa grupu hilo, wapo baadhi ya miongoni mwao ambao labda walikuja kwa identity hizo, ni Mrundi, Msomali na nini, na baadaye ikaonekana kwamba labda kama serikali ya hapa ikabaini kwamba sio kweli kupitia mbinu ambazo wao wenyewe wanazijua. Kuna wengine ambao wamewahi kufutiwa mpaka uraia huo kwamba tumekupa Uingereza tukijua wewe unatoka Somalia, lakini leo tumebaini kwamba si unatoka, hutoki Somalia au unatoka labda kama Tanzania. Kwa experience tulionayo, uzoefu kwamba huwa hawaondoi moja kwa moja, wanawapa wengi tu wanakuja katika department yetu pale ya huduma za kikonseli, wanawaambia tu bwana, kama unataka kuendelea kuwa Mtanzania njoo na pasipoti inayokutambulisha kama wewe ni Mtanzania. Na wanakuja na barua kabisa kwamba waziri wa mambo ya ndani wa hapa amefuta uraia wako wa hapa. Wengi tu tumewarekebishia na tumewapa pasipoti za Tanzania na wanaendelea kuishi hapa na definite kama raia wa Tanzania. Kwa hiyo kuna kesi moja moja ambazo tunaweza kuziona zinakuja kwa namna hiyo. Lakini niongeze tu hapo kwenye changamoto hiyo, kuona tu kwamba linafahamika na tunaendelea kulifanyia kazi na nyumbani analitambua.
Kwa hiyo
Kuna hawa ndugu zetu ambao kwa bahati mbaya wanafikwa na umauti wakiwa hapa, wakiwa na utambulisho huo. Mwanzoni kulikuwa na heka heka kidogo ya upitishaji wa miili pale airport, lakini tulipeleka hizi taarifa nyumbani tukakubaliana kwamba inapotokea vile na ubalozi umejiridhisha kwamba huyu pamoja kwamba ana identity ile lakini ni Mtanzania, tuna barua hapa ambayo tunawatambulisha, tunasema tu kwamba huyu alikuwa ni Msomali lakini mwenye asili ya Tanzania na nini, basi wanaopokea. Kwa hiyo tumeona kwamba ni progress ambayo tunaenda nayo vizuri tu, hatujawahi kupata changamoto. Provided kwamba kuna Mtanzania nyumbani yupo, familia yake ipo, mpokeaji wa maiti yupo pale anajitokeza, basi hayo yanazungumzika.